Na matatizo.
Nishapoa, namshukuru Mungu.
Na kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Kwanza taarifa za kwa mzigo wako wa gari kuzuiliwa bandarini. Tatizo imekuwa nini?
Kwa kweli kwanza nashukuru kwa kuweza kuniuliza hilo swali. Tatizo kwanza la kuzuiwa gari yangu bandarini, mimi gari nimeletewa tu kama msaada. Baada ya kuumwa niliuza vitu vangu, niliuza gari na kamera ili kuweza kuongeza pesa ya matibabu. Kwa hiyo nikawa sina gari, lakini nilifanya interview moja, kuna mtu alisikia yuko Japan huko. Baada ya kusikia akaniambia mimi nakutumia gari. Yaani nakutumia gari kama msaada. Ni kweli akafanikiwa kutuma gari. Kwa alipotuma gari mimi sikuwa nimejiandaa na mambo ya ushuru, ikabidi niende kwenye vyama vya watu wenye ulemavu. Nilipofika kule nikawaeleza nia yangu, nataka msaada wa barua ili niweze kutoa gari. Lakini waliponipa zile barua, nilivyoenda TRA kwa kamishna kabisa, akasema bana, sisi hatuwezi kupokea barua zako au hatuwezi kukupa msaada wa kutolea gari kwa sababu gari hii iko kawaida, yani haiko kiulemavu ulemavu. Kwa hiyo ni kama ya biashara, yani kwamba labda utatembelea mwenyewe. Nikamwambia mimi nimepewa msaada tu hii gari. Kwa hiyo mtu anakupa msaada afu uanze kumwambia bwana, naomba ulete gari imekaa hivi imekaa hivi, huwezi. Umeona? Kwa hiyo nikafeli, na kule kwa watu wenye ulemavu wakashindwa. Nikaenda kwa mkuu wa wilaya Ilala nikamuomba na yeye anisaidie anachoweza, akasaidia kuandika barua. Nikarudi tena kwa kamishna, lakini mambo yakawa yale yale. Kwa hiyo mimi nikakosa kusaidiwa gari yangu mpaka sasa hivi ina miezi mitano.
Miezi 5.
Miezi mitano.
Na kauli ya mwisho watu wa TRA wanasemaje?
Kauli ya mwisho watu wa TRA wanachosema wao, ukifika muda watapiga mnada.
Watapiga mnada.
Watapiga mnada. Kwa hiyo
Na una kiasi utakachokipata kupitia mnada huo?
sijui kama nitapata chochote kwa kweli, kwa sababu mpaka itakapofika miezi minne, maana imebakia miezi kama minne mitatu. Kwa hiyo itakapofika huko sidhani kama nitakuwa na hela yoyote nitakayoipata. Yaani kama vile gari imepotea.
Gari imepotea.
Kwa hiyo kikubwa mimi naomba, kwa sababu hatuko 10, sawa? Ni peke yangu ndo nimejitokeza kusema swala hilo. Na TRA wanaingiza kodi kwa vitu vingi tu, sio kwa ajili ya gari. Sidhani kama uongozi wa serikali ukashindwa kutoa sauti kwamba tunaomba kusupport, kwa sababu hata sio wasanii tuna nafasi katika jamii, kwamba ninapokuwa na kitu kama hicho kimekwama na sina uwezo wa kugomboa, naamini viongozi wa ngazi za juu wana sauti.
Okay. Kuna kiongozi yote wa serikali ushajaribu kumfuata labda kusaidia katika ile?
Nilimfuata mkuu wa wilaya wa Ilala na nikamfuata waziri wangu.
Majibu yao
Waziri wangu alichosema, gari kwa sababu ina kodi kubwa, kama inawezekana iuzwe nipate kiasi kidogo cha pesa. Na mimi nia yangu sio kuuza, kwa sababu mimi na matatizo ya ulemavu wa mguu. Kwa hiyo na mimi nahitaji kusurvive, yani kutafuta riziki. Kwa hiyo kutafuta riziki natumia gari. Kwa hiyo ina maana unaposema mimi niuze gari, tayari kumeshakuwa kwamba hakuna msaada hapo. Umeelewa? Kwa hiyo aliponiambia tutatafuta mtu umuuzie gari ili uweze kupata angalau hela kidogo. Na hilo halikufanyika mpaka sasa hivi, kwa sababu nilienda toka mwezi wa 7. Kwa hiyo halikufanyika hilo, na niliendelea kumsumbua kwenye simu kwamba unanisaidiaje, akanambia nakusaidia na wewe endelea kutafuta msaada. Lakini mimi yule ndo alikuwa mtu wangu wa mwisho. Kwa sikuwa tena na mtu wa kumfuata kumwambia nisaidie, ikabidi tu mimi nikae, sina cha kufanya, gari iko huko. Na bahati mbaya, niseme bahati mbaya kwa sababu nimeanzisha project inaitwa Anzia Hapa Wastara. Ile project ili uifanye kwa sababu nawafikia watu ambao hawana uwezo. Siwezi nikakuta watu hawana uwezo wameshinda na njaa toka asubuhi. Hawana hata mafuta taa ya kuwasha au hawana umeme nikawaacha hivi hivi. Siwezi. Kwa sababu mimi nimeenda kusikiliza shida zao. Kwa hiyo zile shida ambazo ziko kwenye uwezo wangu, labda mtu 50,000, 40,000, kitu kidogo ambacho naweza kuwapa. Kwa hiyo najikuta naenda pengine natoa sadaka, alafu nikishatoa sadaka natumia usafiri wa kukodi. Kwa hiyo muda wangu unaozunguka kuanzia asubuhi mpaka jioni kuwatafuta watu wa namna hiyo, ninatumia chini ya shilingi 70,000 mpaka 80,000. Hata nikodishe sijui Uber sijui nini kwa siku.
kwa siku, kwa kila unapofanya shughuli hiyo.
Kwa hiyo kila ninapofanya shughuli hiyo, kwa hiyo nimekuta kwamba kwanza shughuli inanikosti, ninashindwa kutimiza lengo langu ambalo ninalo miaka zaidi ya 10 kwa sababu tu kwamba sina usafiri. Na kitu kingine ambacho kipo ambacho kinauma na ambacho nilichosema ni exclusive, naomba waandishi wa habari ama watu wa media kama nyinyi mnisaidie kufanya kampeni. Kama mlinisaidia kupata hela ya kuumwa, mshindi kunisaidia nikapata hela zangu. Mimi ninadai pesa toka mwaka juzi katika kampuni ya simu nilifanya nayo kazi. Kampuni nilisaini nao mkataba kutangaza simu zao kama 6 hivi.
Kampuni gani?
Kampuni inaitwa KZG Mobile.
KZG Mobile.
Kwa hiyo ile kampuni nikasainishwa mkataba kwamba mimi nina 10% ya kila mauzo. Kwa Hiyo katika 10%, yani ukija kuzipigia hesabu ni zaidi ya milioni 800 kwa miaka ambayo ile simu bado iko kwenye promotion ya akaunti yangu. Na mkataba tuliosaini ulikuwa ni wa miaka miwili. Na maana mkataba wa miaka miwili umeisha mwaka huu mwezi wa 9, lakini sijalipwa hata shilingi. Na hili swala nimelipeleka paka kwa waziri pia, waziri wetu Mwakyembe, swala liko BASATA, swala liko kwa waigizaji, swala liko bodi ya filamu. Kwa hiyo halijapata hamsha yoyote, kitu ambacho naona kama zile hela zinapotea ambazo zingewasaidia Watanzania wengi, kwa sababu siwezi kuwa natumia mimi milioni zaidi ya 800. Umeelewa? Na ningeweza kutimiza lengo langu la kuwa na hivyo vituo vya watoto yatima na wale ambao nilioamua kuwasaidia, ningekuwa nawasaidia kwa hali, kwa sababu tayari nina pesa za kufanya kitu kama hicho. Lakini imekuwa haina nguvu yani kwa upande wowote, yani kama limetupwa hili swala.
Okay. Na wakati mnafanya mikataba na kampuni ya simu, kulikuwa na watu wa pembeni ambao walikuwa wanakusaidia kusaini mikataba, mfano wanasheria na watu ambao walikuwa wanakusaidia?
Tulisaini mkataba zaidi, kulikuwa kuna waandishi wa habari kwanza zaidi ya 50. Kulikuwa kuna watu wa chama cha waigizaji. Nilikuwa na mwanasheria wangu, nilikuwa na meneja wangu. Kwa hiyo nilikuwa na watu ambao wanauliza, yani kuna evidence kwamba mimi nilisaini mkataba, picha, mazungumzo na hata amount ambayo nilikuwa naipata ilitajwa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo ni kwamba ni kitu ambacho kila mtu anafahamu kwamba nilisaini mkataba na watu fulani, lakini mpaka sasa watu hawakulipa pesa na hakuna yani hatua za haraka zinazochukuliwa. Sasa najikuta nakuwa niko kwenye hard time. Hata gari kama hiyo ambayo nadaiwa mpaka sasa hivi nafika kama milioni 8.5 inanishinda zidi kwamba nadai mimi sehemu milioni 8, lakini naamini milioni 800, milioni 8 inanishinda ni kwa sababu sina pa kushika. Ya, hilo ndo tatizo. Na nilitakiwa hata nirudi hospitali lakini nimeshindwa kwa sababu sina pa kushika na vitu vingi vya kufanya lakini sina pa kushika. Yaani inafikia hatua mtu unawaza vibaya, kitu ambacho sikutegemea kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi nilikuwa najiona kama ni mshauri wa watu wenye matatizo, lakini mwisho wa siku sasa na mimi nakuwa nimeelemewa na matatizo alafu sina mshauri, kitu ambacho binafsi inakuwa kinanitesa.
Okay, pole sana. Na hivi karibuni kupitia hicho unachokizungumza, huenda ni ikawa ni sababu kubwa ambayo ilikupelekea uandike kitu ambacho kilisambaa. Ulitoa kauli moja kwamba unatamani ujiue. Ni matatizo ambayo yaliyokupata ndio yaliyosababisha mpaka uandike kauli kama hii?
Ya, unajua ndani ya mwaka mzima toka nimechangiwa pesa za kwenda hospitali, na baada ya Mange Kimambi kuandika kwamba siumwi mwizi, imeniharibia kila kitu kwenye maisha yangu, kila kitu.
Kila kitu.
Ya, kwa sababu mimi sitegemei filamu tu, ninahangaika biashara na vitu vingine. Kwa hiyo biashara pia sifanyi peke yangu, ninafanya na watu tofauti. Yaani umejikuta hata kwamba mtu unampigia simu hana imani na wewe, na tulishafanya vizuri tukaelewana na uaminifu. Watu unaomba hata ile mtu msaada kwamba labda anahitaji mniazime hela nataka kufanya biashara, hakuna uaminifu kokote. Kwa hiyo toka nimetoka hospitali nimekuwa nikiishi katika mazingira magumu kwa sababu ya kauli ambazo zilitoka mbaya kwamba mimi ni sikuumwa, yani nimefanya kama kutapeli, vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kwa nataka kukiri kwamba Mange ni mmoja kati ya watu ambao wameharibu hata mfumo wako wa maisha kwa sasa.
of course ameharibu.
Uaminifu wako umepotea kutokana na yeye.
Yaani umepotea vibaya. Kwanza sikutegemea. Unajua kwanza kwenye taswira ya muonekano hamna mtu ambaye anaweza akahisi labda Wastara mwizi, Wastara tapeli katika taswira ya muonekano, na hata kindani katika mtu ambaye huwa anafight, sipendi mtu anidai wala kudhulumiwa mtu, sipendi ama kitu nimekuwa nikipigana nacho ndani kwa ndani, lakini nimejikuta kwamba nimekuwa na taswira mbaya. Yaani tayari taswira imebadilika, yani toka Mange alianza kuongea kwamba utapeli, sijui aende anaenda Dubai, sijui kafungua duka wapi, yani yale maneno maneno. Na sikufichi hata viongozi wakubwa kabisa wa serikali, wakubwa, yani kiongozi, kitu ambacho mimi sikutegemea, mtu anakuuliza hivi ni kweli kwamba hela ulikuwa na hospitali umefanyia biashara? Najiuliza, ina maana hata kiongozi anaweza kusoma habari imeandikwa na mtu alafu akaamini, akapiga simu kuniuliza swali kama hilo. Kiviongozi wa dini pia wakubwa ambao wenye uwezo wa kusema wanaweza kunisupport chochote, wameingia na wao katika mkumbo kama huo. Unaweza kusema ambao nilikuwa nao bega kwa bega, mtu anakuuliza, nimeona mtu kakusemea kitu fulani imewekwa na Mange, umenielewa? Kwa hiyo kitendo hichi ambacho Mange amekifanya mimi kimenikosi, japokuwa nimekiri kwamba nimemsamehe na nimekiri Jamii nisamee kwa sababu ilifika hatua tunatukanana, lakini sikupenda hata mimi mwenyewe nilichokifanya, ila taswira yangu imekuwa mbaya sana. Yaani unajua kwamba unasema ukweli unamlilia hadi mtu, lakini mtu hakuamini, unauliza nifanyeje? Ndio maana unafikia hatua kusema labda nijue ili watu wajue kwamba pengine kweli mimi nilikuwa na shida na nahitaji msaada, lakini kwa sababu mtu anashindwa kutoa support, basi nionekane sipo katika hii dunia, pengine mtu atajua Wastara alikuwa anasema ukweli. Lakini bila hivyo bado niko katika mazingira magumu sana kwenye mitandao.
Okay. Okay, neno lako moja la mwisho kwa Watanzania wanaokusikiliza kwa sasa.
Mimi ninachosema kwa Watanzania, walinisaidia sana, au nasema walinisupport sana kipindi ambacho nahitaji msaada. Nilikuwa nahitaji msaada kwa kila mtu, lakini watu ambao walionisaidia ni Watanzania na wasio Watanzania ambao wanasikia Kiswahili. Sasa hivi mimi naongea na media kwa kuomba support kwamba niweze kulipwa deni langu ambalo ninadai muda mrefu. Ninaomba wawe mmoja wapo wa kupiga kampeni. Kama waliweza kupiga kampeni na kuanzisha hadi magrupu ili mimi nipate hela, basi wapige kampeni ya kuanzisha hata magrupu ili mimi niweze kulipwa hela ambayo ninadai, kwa sababu naamini inawezekana. Kwa nini niteseke na nitese watu wengine na nitese watoto wangu wakati hela iko somewhere, lakini siwezi kupata kama hakuna sauti. Kwa hiyo Watanzania watoe sauti, watoe sauti kwenye serikali ambapo naamini ndio watu pekee wanaweza kunisaidia.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.